Na kaburi kuna adhabu kaburini. Na mmoja kanambia mimi hasa, kuna mtu kanambia mimi mwenyewe, anambia shekhe, mna mmezidi, mnawatisha watu bwana, kila siku vitisho. Oh, ukizikwa na utaadhibiwa, MNATUTISHA mpaka maisha yanakuwa hayana raha tena kwa vitisho vyenu. Tumefanyaje? Mnasema mtu akizikwa atakuja kuulizwa, sijui kuna adhabu. Haya mambo MNATUTISHA bure, maisha yanapata uchungu, hatuna raha kwa sababu mpunguze. Ananiambia mimi tupunguze kusema. Nikamwambia kwa nini useme? Ananiambia kwani kuna mtu gani amewahi kwenda alafu akarudi? Yaani nani kawahi kufa akazikwa akarudi akatuthibitishia? Nikamwambia wewe sio mpumbavu, wewe ni mjinga, na mjinga hafai kuchukiwa, mjinga anasaidiwa. Lakini ukijua ni mtu mpumbavu mwepuke. Ukikaa na mpumbavu umekaa na hatari kubwa. Upumbavu ni kama vile umbo tu la mtu, kama umejaliwa kuwa mfupi utakuwa mfupi mpaka kiyama, au sio? Mpumbavu tatizo. Nikamwambia wewe ni mjinga. Wako watu chungu nzima washakufa na wakarudi duniani kwa nafsi ya Qur'ani. Kuna watu washakufa duniani, Allah akawarudishia uhai wakaishi, alafu wakafa tena, wengi tu. Lakini tuache Qur'ani ambayo wewe huijui. Maneno yako haya yanaashiria wewe huna imani na maisha baada ya kufa. Namwambia yule bwana, na kwa nini huamini? Ni kwa sababu hujaona, ni kwa sababu hakuna mtu kaenda akarudi akaja tuambia, ndo maana huamini. Akanambia naam, mimi siamini mambo ya kutungatunga. Ananiambia tunatunga tunga maneno sisi mnatutisha bwana. Ananilaumu yule mtu. Nikamwambia maana yake ni kwamba we huamini kitu mpaka uone, sio? Akanambia ndo sawa, binadamu unaamini vipi huoni bwana? Nikamwambia sawa, umenisaidia kujua kama naongea na mtu hana akili kabisa. Huna akili we bwana. Anambia ninazo. Nikamwambia nioneshe, nioneshe akili zako, maana kupaka uone, na unaamini unazo akili, sio? Nioneshe na mimi akili zako ziko wapi? Akili shekhe, utaona vipi? Nikamwambia kama utaona vipi, umeamini vipi kuwa unazo? Na kumbe wewe huamini kitu mpaka hilo. Kama halikutoshi, wakati baba yako anakwenda kumtaka mama yako ili waoane, walizungumza watu hao, au sio? Hayo mazungumzo yao uliona? Uliwaona baba na mama wakati wanaongea ndio wanatakana sasa, uliwaona? Haya, wakakubaliana. Ikiwa ni watu wema walisubiri ndoa. Siku ya ndoa ile baba na mama wanaoana, wewe uliona? Uliona ndoa ya baba yako na mama yako? Ananiambia hakuona. Nikamwambia walipooana wazee wako walikwenda ndani wakajifungia watu hawa wawili tu, na huko ndani yakapita yenye kupita, hayo yenye kupita ili wewe uje uzaliwe. Jamanini, watu wazima, si mnanielewa? Yakapita yenye kupita, si inatosha hiyo lugha? Manake msinisukume huko chumbani kuingia tena nifanye fujo. Chumbani yamepita yenye kupita ili wewe uje kuzaliwa. Hayo yenye kupita uliyaona? Baadaye ukaishi tumboni kwa mama yako miezi 9. Mule tumboni niambie uliona nini? Yaani unakumbuka nini? Unachoweza kujibana tumboni niliona hiki, uliona nini unakijua? Lakini leo unaamini kama ulikaa tumboni, au sio? Sasa tumboni hukuona kitu, umeamini vipi? Pengine ulikaa kwenye boksi tu sehemu ukatolewa. Umeamini vipi ulikuwa tumboni? Ikafika siku ya kuzaliwa. Siku ya kuzaliwa uzaliwa ukiwa huoni kitu. Na kama uliona niambie uliona nini pale unapozaliwa? Sasa ile unazaliwa umebahatika kuona nini? Allahu yukhrijukum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Mnazaliwa hamjui kitu, au sio? Umezaliwa hujui chochote, bali umezaliwa pia huoni. Twazaliwa tunafumba macho sisi, au sio? Ingawa wengine sugu kidogo, azaliwa toka anazaliwa kaamka aione dunia vizuri toka mwanzo, lakini tunazaliwa hatuoni. Umekaa ndani mwako mule na siku mwaka siku miaka miwili, mule ndani akawemo mwanamke ambaye tabia yake ni kukubeba beba, anakunyonyesha, sawa. Baadaye ukaja ukasema huyu ndio nani? Huyu ndio mama. Halafu mo ndani akawemo kuna bwana mmoja mara nyingi hapungui, Usiku akirudi anavaa msuli, anaingia chumbani na msuli wake anatoka, ukasema huyu ndio nani? Uliamini vipi kwamba hawa ndo wazazi wako na hatua zote za nyuma hukuona hata hii? Wewe sio tu akili huna, huna hata wazazi. Akanambia, shekhe bana, nyinyi mna maneno mengi, nyinyi mnaongea maneno mengi sana. Lakini Mungu akamwadhibu. Baada ya maongezi yale alitoka akagongwa na gari akavunjika miguu, mpaka leo mlemavu. Na nilimwambia punguza kufuru, kufuru zile zipunguze, kwa sababu Allah akakuvunja miguu, ukiongeza atakuvunja sehemu ngumu kuliko miguu. Hakadha ndugu yangu mkarimu, kufa sio mwisho wa kuishi. Kufa ni kubadilisha aina ya kuishi. Unakwenda kuishi maisha mengine, na hayo maisha mengine utayaishi mpaka siku ya Kiyama. Yanayojiri duniani utakuwa unayaona, unayasikia mpaka kiyama kifike utolewe. Kwa hivyo adhabu zipo na neema zipo, kwa sababu walozikwa wanaishi. Wallahu a'lam.